Je, umewahi kujiuliza ni lini hasa mtu anajulikana kwamba amekua? Sio kiumri tu, bali kisaikolojia na kiakili. Kuna watu wana miaka 40, lakini tabia zao bado ni za mtoto. Na wapo wengine wa miaka 22, lakini wanajitokeza kuwa na busara na ukomavu wa kushangaza. Leo nakwambia ishara sita kubwa za kisaikolojia zinazoonyesha kuwa wewe kweli umekua na umepevuka kiakili na kihisia. Na namba 4 inafichua kwa nini wengi hubaki kurudia makosa yale yale maisha yao yote. Usikie vizuri, maana unaweza kujiona kwenye hiyo point. Lakini kabla hatujaanza, kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel ya FikraChanya, karibu sana. Hapa tunazungumzia mindset, psychology na mbinu za kujiboresha ili kufanikisha maisha. Hakikisha umesubscribe, bonyeza alama ya kengele na share video hii na rafiki yako mmoja, kwa sababu huenda leo tukamfungua macho. Ishara ya kwanza, unajua kukubali makosa yako. Kisaikolojia, hii inaitwa self-awareness and accountability. Watu wengi hutumia defense mechanism. Wanapokosea, wanatafuta visingizio. Mtu aliyekomaa anajua kusema, "Ndiyo, nilikosea na nitajirekebisha." Utafiti wa Harvard Business Review unaonyesha watu wanaokubali makosa yao kazini huongeza mara mbili nafasi ya kuaminiwa na kupewa nafasi kubwa za uongozi. Mfano, Barack Obama aliwahi kusema hadharani kuwa alikosea katika baadhi ya maamuzi ya mwanzo wa urais wake, na watu walimuona kuwa mkweli na mwenye busara. Ishara ya pili, unaweza kudhibiti hisia zako. Kukomaa si kukosa hisia, bali ni kudhibiti hisia zako. Psychology inaita hii emotional regulation. Mtu asiyepevuka akikasirika atapiga kelele, atapiga simu usiku wa manane, ataandika status za hasira. Lakini mtu aliyekomaa hutuliza akili kwanza. Anajua hisia ni kama wimbi, hupanda na kushuka. Utafiti wa Yale University unaonyesha watu wenye emotional regulation wana kiwango cha juu la kifuraha na mafanikio ya kifedha kwa asilimia 23 zaidi. Mfano, Nelson Mandela, baada ya miaka 27 gerezani, alitoka akiwa na msamaha badala ya chuki. Huo ni ukomavu wa hali ya juu. Ishara ya tatu, unajua kuweka mipaka, boundaries. Watu wengi huishi wakijaribu kumpendeza kila mtu. Psychology inaita hii people pleasing syndrome. Mtu aliyekomaa anajua kusema hapana kwa utulivu, bila hatia. Mfano, Oprah Winfrey alisema moja ya hatua kubwa ya maisha yake ilikuwa kujifunza kusema no kwa mambo yasiyoendana na ndoto zake. Watafiti wa Stanford University wanasema watu wasiojua kuweka mipaka hupoteza zaidi ya asilimia 40 ya muda wao kwa kazi zisizo na tija. Ishara ya nne, unajifunza kutoka kwa makosa na kupitia changamoto. Hii ndiyo ishara inayoonyesha mtu amekomaa, resilience. Watu wasiokomaa hujiona waathirika kila mara, lakini mtu aliyekomaa husema, "Ndiyo, nimeanguka, lakini safari bado inaendelea." Mfano, Steve Jobs alifukuzwa kwenye kampuni yake Apple, lakini badala ya kuachilia, alijifunza, akarudi tena na akaibadilisha Apple kuwa kampuni kubwa zaidi duniani. Psychology, resilience ni kama misuli. Kadri unavyoitumia ndivyo inavyokuwa imara zaidi. Ishara ya tano, unaacha kuishi kwa kulinganisha maisha yako na wengine. Kisaikolojia, hii inaitwa self-validation. Watu wengi hujipima kwa viwango vya watu wengine, mshahara wao, gari yao, urefu wa nyumba yao. Lakini mtu aliyekomaa unajua kila mtu ana safari yake na thamani yake haitegemei makisio ya jamii. Mfano, Michelle Obama mara nyingi alisema vilivyojifunza mapema kuwa si lazima awe kama mtu mwingine, bali awe toleo bora ya nafsi yake. Psychology, Social Comparison Theory inasema kulinganisha maisha yetu na watu wengine mara nyingi husababisha depression, anxiety na kushuka kwa self-worth. Utafiti wa American Psychological Association unaonyesha watu wanaotumia muda mwingi kulinganisha maisha yao kwenye mitandao ya kijamii wako na nafasi kubwa mara tatu zaidi ya kupata stress na kujiona hawatoshi. Ishara ya sita, unaishi kwa malengo na si kwa kubahatisha.
Kukomaa kunamaanisha unaelewa maisha si safari ya kubahatisha. Unakuwa na clarity ya unachotaka, unaweka malengo na unafanya maamuzi kwa mwelekeo huo. Psychology hii inaitwa future orientation mindset. Utafiti wa Dominican University of California ulionyesha watu wanaoandika malengo yao wako na nafasi ya kufanikiwa mara 10 zaidi ya wale wasioweka malengo. Mfano, Elon Musk alipojiweka malengo ya kupeleka binadamu Mars, wengi walicheka. Lakini kwa kuwa na malengo thabiti, ameunda SpaceX na kubadilisha historia ya sayansi ya anga. Sasa, swali ni hili. Katika ishara hizi, ni ipi unafili bado unahitaji kuifanyia kazi zaidi kwenye maisha yako? Niandikie jibu lako kwenye comments. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya FikraChanya, kulike video hii na kushare na rafiki yako mmoja, kwa sababu huenda leo hii ataona ishara moja itakayomsaidia kubadilisha maisha yake. Kumbuka, kukomaa si umri, ni mtazamo. Na ukishajua hili, maisha yako hayabaki kama yalivyokuwa jana.